Zamu ya Hamisa Mobetto nimeona kwa Vanessa Mdee, Lulu Diva, mastaa mbalimbali wakina Aunty Ezekiel, wakina Kajala, Paula, wote wametoa salamu za pole kwa dada yetu Wema Sepetu ambaye ameondokewa na mbwa wake kipenzi Vanilla Nunu almaarufu kama Manunu. Jamani, hakika hili ni funzo ambalo pia inabidi tuishi vizuri na viumbe hai. Jamani, kuishi na paka ama mbwa vizuri na ukaishi naye kwa upendo na ukaonyesha thamani kama ambavyo Wema ameweza kuonyesha ni kitu cha kipekee sana. Yaani hata kama kuna wengine watambeza, watamsema, watamtukana Wema, lakini alichokifanya kuonyesha upendo mpaka analia kwa maumivu makali. Jamani, kitendo ambacho pia Wema hata kama ana madhaifu yake, hata kama ana mabaya yake ambayo Watanzania wanayajua, lakini ukweli ni kwamba Wema ni katika watu ambao pia wamekuwa ni mfano wa kuiga kwa wadada wengine na hata watu wengine ambao pia wanaishi na wanyama na wanaonyesha upendo ambao pia ulikuwa ni wa kawaida. So nafikiri pia ni funzo. Kwa hiyo siwezi nikashangaa sana kuona Hamisa pia naye mwenyewe ametoa pole kwa dada Wema Sepetu ambaye kwa sasa pia hayuko sawa kisaikolojia. Na hayuko sawa sio kama labda amekufa mama yake mzazi, hapana, amekufa Manunu. Kwa hiyo nafikiri Watanzania, kama una mbwa, kama una paka, kama una kiumbe chako chochote, aidha ni kuku, bata, ikitokea pia umeishi naye vizuri na akaja akafa, basi inabidi pia onyeshe ule uchungu na thamani ya kwamba kile ni kiumbe hai pia na chenyewe, yani ilihitajika pia ukipende na ukithamini na ukiheshimu. Kwa hiyo inapofikia wakati kwamba amekufa ama amepotea katika mazingira ya kutatanisha, ni lazima uumie kama kawaida. Yani kama unavyoona binadamu anapotea ama anauliwa ama anakufa tu, yani ni issue ambayo pia inabidi kwa kikawaida pia tuonyeshe upendo na thamani kwa wanyama. Kwa hiyo it's a blue tick ambayo pia ninaitoa kwa dada yangu Hamisa pamoja na Wema Sepetu kwenye hili janga ambalo pia Watanzania tumepata janga zito.